Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, tukikuletea darsa za aina mbalimbali ili uweze kujifunza katika yaliyo bora kabisa katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu, na inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape kheri kubwa kabisa mashekh zetu ambao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika Uislamu na taaluma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani na taaluma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfunza kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwake ni ilmu alfizia, kwa maana ni ilmu ya science biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo mengi sana na ya msingi ambayo sisi kama Waislamu ambao tumemsoma vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumemsoma vizuri kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, ni lazima twende deep, twende ndani sana katika kuyafahamu maelekezo ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Ikhwani, ndugu zangu, zipo rumuz alilmi, kwa maana kuna alama zinazoonyesha ya kwamba kuna ilmu kubwa katika ayatul Qur'aniya, kwa maana katika aya za Qur'ani, lakini kadhalika kuna alama zinazoonyesha kuna ilmu kubwa kabisa katika al-ahadithi nabawi, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Hapa panahitaji tupoteze miaka, tupoteze miezi, masiku, miaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kutafiti yaliyosemwa na Allah, ili tuione tauhidi ya kweli na iweze kukita katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ametufunza jambo ambalo bila shaka wataalamu na wenye maarifa wamekuja kuthibitisha ilmu kubwa kabisa ambayo iliyoelezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mtume anasema, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah waliyaqul lahu akhuhu yarhamuka Allah fa idha qala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allah wa yuslih balakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha atasa ahadukum, anapopiga chafya mmoja wenu, Faliyaqul, basi aseme mtu huyu aliyepiga chafya, alhamdulillah, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba ewe ndugu yangu, weka mstari katika maneno haya, alafu twende sambamba katika maalumati ambayo sisi biidhnillah tumeyasoma pale Ghazali Muslim School katika somo lilikuwa likiitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu biidhnillah, tukaone uhakika wa tauhid, uhakika wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo hasa ilitakiwa kuzisoma aya na kusoma hadithi za Bwana Mtume. Twende deep kiundani, tutaona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaiona tauhidi wazi wazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa watu wa lugha, ukisema idha atasa, hii idha ni dharfu lfaijaiya, ni dharfu ambayo inaonyesha tukio la chafya huja ghafla, min ghairi lirada, yani bila mtu kutaka, huwa ni tukio ambalo linatokea ghafla katika hali ya aina kadha biidhnillah. Kwa nini Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama akasema atapopiga chafya mmoja wenu, basi mtu huyo na aseme ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha yuhmidullah au yahmidullah ala al-atas, ni kwa nini basi huyu mwanadamu anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupiga chafya? Sababu kuu ni hii ifuatayo. Al-atas, tulipokuwa pale Ghazali tulisoma katika somo linaloitwa ajisamuna, kwa maana miili yetu. Al-atas, chafya ni nini? Tunasema yahduthu indama tamurru juz'iyatun gharibatun au ma yakfi min almunashitati alkharijiyya abra ash-sha'ri al-anfi lilwusuli ila alghishai almukhati lilanfi. Pale Ghazali tumesoma ya kwamba chafya ni jambo ambalo linalotokea pale ambapo kinapofika kitu kipya katika sehemu ya pua ya mwanadamu au inapotengeneza nishati katika sehemu ya pua ya mwanadamu, hasa kupitia katika sehemu inaitwa sha'rul anfi, kwa maana zile nywele nywele zinazopatikana katika sehemu ya pua ya huyu mwanadamu. Lakini yote haya yanapatikana kwa hali gani? Lilusuli ila alghishai almukhati lilanfi, ili ifikie katika sehemu inaitwa alghishau almukhati lilanfi, kwa maana utandu maalum aloweka Allah subhanahu wa ta'ala uliofunika ndani ya pua ya huyu mwanadamu, ngozi nyembamba au laini iliyofunika katika sehemu ya pua ya huyu mwanadamu. Itapofika hapo, nini hutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Ili tukaone fasiri ya maneno ya Mtume aliposema idha atasa, pindi tu mtu anapopiga chafya, basi fali yaqul, aseme alhamdulillah, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya aina kadha. Maalumati haya tuliyasoma katika chuo cha Ghazali Muslim School ni kama ifuatavyo. Wa hadha yuaddi ila itlaqi alhistamina mimma yuaddi ila tahyiji alkhalaya alasabiyati fil anfi. Taaluma inasema tukio hili la chafya, mwanadamu anapopiga chafya, hii inatokana na mwili wa huyu mwanadamu ila itlaqil histamina, kwa kuwa tayari baada ya kuingia kitu kipya katika sehemu ile ya ghishaul makhati al-anfi, katika sehemu utandu uliofunika ngozi nyembamba katika sehemu ya pua ya huyu mwanadamu, basi hapa huzalisha kitu kinachoitwa histamina. Nini hiyo histamina? Kimaarifa tunasema histamina maana yake ni aina ya kemikali maalum ambayo huzalishwa maeneo haya, na hii kemikali kimaarifa tunaita minal ahmadil amini, ni miongoni mwa aminal asidi kiufupi, katika hali ya namna kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Histamine maana yake ni nini? Hapa kuna hydrogen, kuna carbon, kuna nitrogen. Zinakuwaje kwa utaratibu gani ili ziende zikatengeneze mfumo wa hali ya chafya kwa huyu mwanadamu? Mimma yuaddi ila tahyiji alkhalaya alasabiyati fil anfi.
Hii itapelekea kutengeneza chachu na amsha katika sehemu ya pua ya huyu mwanadamu, hasa katika zile chembe chembe zinazopatikana katika pua ya huyu mwanadamu, kwa kuwa imepatikana histamine katika hali namna hii, mimma yuaddi aidan ila irsali isharati ila dimaghi. Hii sasa itapelekea kupeleka taarifa katika ubongo wa huu mwanadamu libadii alatas. Hapo patakuwa ni sehemu ya chanzo au mwanzo wa huyu mwanadamu kuanza kwenda katika hii inayoitwa chafya. Na hii inatokana na nini? Min khilali shabakati alasabi thulathi atawaum. Hii inatokana na katika ile shabaka, kwa maana mawasiliano maalum yanayokwenda sambamba katika mishipa maalum ambayo tunaita thulathiyu tawaum, mishipa ambayo iliyotengeneza pacha tatu katika sehemu ya pua ya huyu mwanadamu. Hapo hupeleka ishara au taarifa haraka sana katika ubongo wa mwanadamu. Wakati ishapeleka taarifa katika ubongo wa mwanadamu kwa msisimko wa histamine katika mazingira kama hayo, hapo mwanadamu huenda chafya katika hali za aina kadha. Mtume anasema idha dharful faija, kaanza na neno hili ikiwa ni ishara kwangu mimi pamoja nawe ndugu yangu Muislamu kutafiti katika maneno ya Bwana Mtume ili kuingia ndani na kupata maalumati aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa indama ya'tisu almar, pale ambapo mwanadamu anapopiga chafya, nini kinatokea? Tantaliqu min fami hawali mi'ati alfi jurthuma bisur'ati mi'ati maili fi saa. Kimaarifa na kitaalamu, kwa mujibu wa taaluma tulioipata katika chuo cha Ghazali Muslim School, mwanadamu anapopiga chafya, basi bila shaka tantaliqu min fami hawal, hutoka kupitia katika mdomo wake takriban yani jurthuma, kwa maana vimelea na vijidudu visivyopungua hesabu inayokadiriwa kuanzia 100,000 na kuendelea katika hali ya aina kadha. Na hii inakuwa bisurati, kwa wepesi ambao au kasi ambayo bila shaka kwa kasi hiyo wanaweza wakatembea maili 100 kwa saa. Ndio hutoka, yani ile pawa ya mtu kutoa chafya ni pawa ambayo inaweza kutembea takriban maili 100 kwa saa katika hali ya aina kadha. Haya ni maalumati ambayo yakifasiri hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, ambayo inatakiwa mimi na wewe tusome hadithi za Bwana Mtume na tusome aya zilizo ndani ya Qur'an katika mwangaza na maarifa haya ili kuona ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo bila shaka tutajikuta ni watu ambao tunaosema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, Mola wangu hujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa upuzi na mchezo, bali la ya Rabbi umeyafanya haya ili tutafiti na tujue ukuu wako ya Mola wangu. Ya Rabbi tulinde, tunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam biidhnika ya Rabbal alamin. وبما أن العطسة تنطلق بهذه السرعة فهي تحتاج إلى طاقة كبيرة لإخراجها. Kimaarifa na kiujuzi, kwa kuwa chafya inapotoka inahitaji kupatikane kwa wepesi au kasi ya namna hii ya maili 100 kwa saa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fahiya tahtaju ila taqatin kabiratin liikhrajiha. Kwa hali hiyo inahitaji msisimko wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuitoa ile chafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hii ni chafya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha atasa ahadukum, pale ambapo anapotoa chafya mmoja wenu, faliyaqul, basi huyu mtu maelekezo kutoka kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, na aseme hivi: alhamdulillah, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa nimetoa chafya katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa fil waqti nafsihi. Kwa nini sasa huyu mtu aseme ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Katika maarifa na taaluma tuliisoma katika chuo cha Ghazali Muslim School inasema fil waqti nafsihi, katika wakati ambapo mwanadamu anatoa chafya, yataharaku lhawau bisurati, yani hewa ile inatoka kwa haraka sana, kwa kasi ya hali ya juu, kwa kiasi cha lita 12 fi thania, kwa sekunde moja.
Hii inatoka kharij al-anfi wal-fami inda al-atas, pale ambapo mwanadamu anapopiga chafya inatoka hewa takriban lita 12 kupitia pua pamoja na mdomo kwa wakati katika sekunde moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba huyu mwanadamu anapopiga chafya, marfuqan biqataratin saghiratin min al-makhati wal-lu'ab, ile chafya kwa maana ile hewa itakayotoka ambayo ni lita 12 kwa sekunde moja, basi hii itatoka na chembe chembe za mate pamoja na chembe chembe za makohozi katika hali za aina kadha, alladhi yantashiru ala masafati mitraini au thalathati amtar, ambayo hii ina uwezo wa kwenda takriban mita 2 mpaka mita 3 katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hii sasa, wala tuaddi amaliyatu al-atas ila tawaqufi al-qalb bal innahu la yafutu ayu diqa. Na bila shaka kuna baadhi ya watu wanasema mtu akipiga chafya moyo unasimama. La, maarifa na kitaaluma inasema pindi ambapo mwanadamu anapopiga chafya moyo wake unakuwa hausimami, bali unaendelea katika kazi zake, isipokuwa moyo huu unashuka, yani unashusha mfumo wa mapigo yake ya moyo. Kad yankhafidhu qalilan, mapigo ya moyo huwa yanashuka kidogo, inda akhdhi nafsin amiq, kwa sababu mwanadamu anapotaka kupiga chafya huvuta hewa kwa wingi na kujaa katika mapafu ili itoke kwa kasi ya ajabu katika mazingira kama haya. Lakin hadha tathiru tafifun wala yadhharu ala al-insan, lakini haya mapigo kushuka huwa ni tukio ambalo Mwenyezi Mungu kaliandaa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vigumu kwa huyu mwanadamu kuliona tukio hilo katika hali za kawaida. Kwa mazingira kama haya, kwa kuwa mapigo yanashuka, ndio Mtume akasema useme alhamdulillah, kwa sababu lau kama yatashuka moja kwa moja na yakazimika, maana yake wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaopoteza uhai na kupoteza maisha katika hali za namna kadha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwako wewe ambaye umepiga chafya, jambo lilokuwa bora ni wewe kusema alhamdulillah, yani mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mapigo ya moyo yalishuka na sasa ameyarejesha Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, haya ni machache sana katika mengi tu ambayo tumeyasoma katika chuo cha Ghazali Muslim School katika hadithi hii. Na Allah akasema waliyaqul, Bwana Mtume akasema waliyaqul lahu akhuhu, ndugu yake ambaye amemsikia nduguye ametoa chafya, aseme na amwambie katika hali ifuatayo. Aseme nini? Yarhamukallah, Allah akurehemu au akuhurumie. Kwa nini amwambie maneno haya? Anamwambia maneno haya kwa sababu mtu huyu, yani mu'dili darabati alqalb, yani mfumo wa mapigo ya moyo umeshuka wakati anatoa chafya. Maana yake ana hatari ya mtu huyu kupoteza maisha. Sasa mapigo yamerejea katika hali yake. Huyu bwana anachosema Allah akurehemu, akuhurumie kwa tukio hilo ulifanya ni hatari, huenda ungepoteza maisha katika mazingira kama haya. Fa idha qala lahu yarhamuka Allah, akishasema huyu ndugu kumwambia ndugu yake Allah akurehemu, faliyaqul, basi huyu ndugu aliombewa dua basi aseme yahdikumullah, amwombee dua ndugu yake, wa yuslih balakum, na watengenezee majambo yenu kwa nyinyi kunihurumia mkaniombea dua ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa unapoona ndugu yako ametoa chafya, huoni muda wa wewe kunyanyua mikono na kumwomba Allah, kwa sababu hapo ni katika sehemu ndogo sana yenye muda mfupi sana ambao Mwenyezi Mungu hujibu dua na maombi ya watu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chafya baada ya kuwa imekwenda katika mazingira kama haya, sasa ishara ikapelekwa katika ubongo. Ubongo unachokifanya ni kutoa taarifa katika mbavu, mbavu zikae sawasawa, zijiandae. Lakini kadhalika ulimi nao upelekwe juu katika sehemu ya sakfi ya mdomo, juu ya mdomo kabisa, ukae katika hali ya namna hii, na mtu afumbe macho, ndipo anakwenda chafya katika hali za aina kadha. Na yote haya yanafanyika kwa sababu Chafya ni kitu kinatoka kwa pawa na kasi ya ajabu. Tutakwenda kuona inatokaje chafya, inaanzaje, inakuwa katika taratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, namna hii ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kusoma Qur'ani na inavyotakiwa kusoma hadithi za kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili tauhidi ya kweli iweze kukita katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuona kibarullah, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji kwa waja wake. Hapo tutaweza kuipata tauhidi ya kweli, na hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaweza kumfahamu ukweli wa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tutaona ukuu wake, na bila shaka tutaona upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, naomba tusome Qur'ani na tusome hadithi katika utaratibu huu. Ni mambo ambayo kiukweli inashangaza sana jamii yetu. Kuna mambo mengi sana ya msingi ya kusoma Uislamu tumeyaacha, na hasa tumetengenezewa na Mayahudi tuyaache yale ya msingi, lakini tumekuwa ni watu ambao tunashika vitu ambavyo havina hata faida za maana, na kama faida ipo basi ni ndogo sana. Kwa mfano, mtu anaweza kusoma miaka 7 katika jamiati mbalimbali, akarejea nchini kwake, eti miaka 7 aliyosoma kazi anayekuja kufanya ni kuradi. Yani vitu vya ajabu ajabu tu. Kama faida ya kuradi ipo basi ni ndogo sana au hakuna kabisa. Bila shaka iko hivyo. Unasoma miaka 7, miaka 12, alafu unakuja kuradi, alafu ulichokisoma maalumati haya ambayo ni muhimu ya kukufanya wewe kumjua hakika Allah subhanahu wa ta'ala, huna maalumati haya. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Wasia wangu na ndugu zangu, mtanuia radhi katika hili. Huu ni wasia wangu na tanbihi ambayo napenda kuwazindua. Turejeeni katika kusoma Uislamu, uhakika wa kusoma Uislamu, na sio kusoma misimamo, na sio kusoma kuradi tu basi limradi nani anakosea mahala nipate mahala pa kushikia nipandie hapo, alafu mtu anakuwa anasema na ilmu kubwa zaidi, wakati ukitazama hiyo ilmu ambayo anaitumia kuradi, wallahi maarifa ni madogo sana, lakini kwa kuwa mwenyewe anaamini ndo makubwa, hakuna namna ya kuweza kumwambia. Siku zote mtu ambaye yeye anayejikubali mwenyewe, kwa maana anajua wakati uhakika hajui, ila mwenyewe anahisi anajua, ni ngumu sana kumwelekeza aweze kujua kile ambacho hakukijua katika hali za aina kadha. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tuendelee kupata maalumati mbalimbali kuhusiana na fizia al-Quran, science ya Qur'ani ambayo imeelezwa ndani ya Qur'an na yale yaliyoelekezwa kwa kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Mwisho niseme ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wetu, ya Rabbi warehemu mashekhe zetu, na kadhalika uwape janna, pepo ya Firdaus, kwa kuwa wao wametufunza haya, na bila shaka naamini kuna watu baada ya hapo watasema subhanallah, kumbe katika Uislamu tuna makubwa kiasi hiki. Yako wapi? Yanapelekwa wapi? Mbona hatuelekezwi katika haya? Bila shaka njoo katika chuo chetu kinachopatikana pale Mbagala Charambe, tunafundisha maarifa ya sayansi ya Quran biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.